Amen.
Amen.
Mungu anapokuagiza utende kitu kwake, kwamba anakutakia kufilisika, si kwamba anakutakia umasikini.
Whenever God commands you, you do something unto him. It doesn't mean he wishes you poverty or bankruptcy.
Alisema usizini, si kwamba anakutakia mabaya, lengo magonjwa ya zinaa yasikupate, tena usiyapeleke kwa mkeo, muwe wazima, muwe na afya.
He said, don't commit adultery. He doesn't wish you evil. The intention, the syphilis not to come upon you, and not to take to wife to, that you may be well and be well.
Lakini mbona unashaka na pendo la Mungu?
But why? You are doubting the love of God.
Waona anakunyima raha za dunia
You feel he's denying you the pleasure of this world.
kivipi?
How? Okay.
Mbona pendo la Mungu huliamini?
Why? Don't you believe in the love of God?
Kwamba kuniambia nimtolee ananitakia kufanikiwa?
That telling me to give unto him, he wants me to prosper.
Mbona una maswali na pendo la Mungu?
Why are you questioning the love of God?
Maadamu mwenzako waweza kuwa na maswali, hata anasema anakupenda, lakini uwe na shaka na pendo lake.
Your fellow human being, you can question someone. He tells you he loves you, but you'll doubt his love.
Lakini Mungu Baba aliyemtoa Yesu mwana wa pekee akawekwa msalabani ili wewe upate amani, upate msamaha, alijitoa nafsi yake ili tupate wokovu.
But God the Father, who gave Jesus his only begotten Son, and he was crucified for you to get peace and get the forgiveness. He gave his own soul that you may get the salvation.
Mbona pendo la Mungu una maswali nalo?
Why the love of God? You are questioning the love of God. Why?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio maana Mungu hajidhihirishi maishani mwa Wakristo duniani leo,
That's why God doesn't manifest himself in many Christians' life today.
maana wanaona ni aibu kutembea kimungu,
Because you feel it's a shameful thing to walk in a godly way.
wanaona ni hasara kuenenda kimungu.
They feel it's a loss to walk in a godly way.
Haleluya.
Hallelujah.